Muhali gani na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tujumuike pamoja na tuanze kwa muktasari.
Unataka mimi nisemeje?
Ripoti ya pili ya Makinikia yathibitisha Tanzania yapoteza matrilioni ya shilingi.
Mambo yote haya kama ninavyosema, msingi wake ni sera na sheria.
Ngeleja asema mapungufu ya kisheria ni chanzo cha kusuasua kwa sekta ya madini.
Mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka mpya wa fedha waanza bungeni Dodoma.
Na waziri wa mambo ya nje wa Qatar asema mgogoro wao na nchi za Kiarabu hauvumiliki.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amekubaliana na mapendekezo yote 20 kwa asilimia 100 yaliyomo katika ripoti ya pili ya kamati ya uchunguzi wa kisheria na kiuchumi wa Makinikia yanayosafirishwa nje ya nchi kuchenjuliwa mara baada ya kupokea ripoti hiyo aliyokabidhiwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Nehemia Osoro Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Nehemia Osoro ndiye aliyewasilisha ripoti hiyo ambayo pamoja na mambo mengine amebaini kuwa makonteina 61,320 yamesafirishwa nje ya nchi kati ya mwaka 1998 na mwaka huu wa 2017. Ripoti hiyo imetolewa ikiwa ni takriban siku 20 tangu Rais Magufuli akabidhiwa ripoti ya kwanza iliyotolewa na Profesa Abdul Karimu Mruma iliyochunguza kiasi na aina ya madini yaliyopo kwenye makontena 277 yaliyokuwa katika bandari ya Dar es Salaam tayari kusafirishwa nje ya nchi. Sheila Mkumba na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Nehemia Osoro ndiye aliyewasilisha ripoti hiyo kwa niaba ya kamati nzima.
Mheshimiwa Rais, thamani ya madini yote katika makontena 61,320 yaliyosafisha nje ya nchi katika kipindi cha kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2017 kwa kutumia kiwango cha wastani ilikuwa ni shilingi trilioni 188.59. Jumla ya thamani ya madini katika makontena 61,320 yaliyosafisha nje ya nchi katika kipindi hicho kwa kutumia kiwango cha juu ni sawasawa, ilikuwa ni trilioni 380.499.
Mara baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo, Profesa Osoro alitoa mapendekezo yaliyotokana na kamati kutokana na uchunguzi uliofanyika.
Serikali kupitia msajili wa makampuni ichukue hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo imekuwa inaendesha shughuli zake nchini kinyume na matakwa ya sheria. Namba mbili, serikali idai kodi na mrahaba kutoka kwa makampuni yote ya madini ambayo yamekwepa kulipa kodi na mrahaba stahiki kwa mujibu wa sheria. Tatu, serikali iendelee kuzuia usafirishaji wa makinikia nje ya nchi mpaka hapo makampuni hayo ya madini yanayodaiwa yatakapolipa kodi, mrahaba na tozo stahiki kwa mujibu wa sheria. Nne, serikali ianzishe utaratibu utakaowezesha ujenzi wa kiwanda cha uchenjuaji wa makinikia smelter ili kuondoa upotevu wa mapato na kutengeneza ajira kwa Watanzania. Tano, serikali ifanye uchunguzi na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliokuwa mawaziri, wanasheria wakuu wa serikali na manaibu wakuu na manaibu wao, wakurugenzi wa idara za mikataba, Na makamishna wa madini, wanasheria wa Wizara ya Nishati na Madini na watumishi wengine wa serikali na watu wote waliohusika katika kuingia mikataba ya uchimbaji madini, utoaji wa leseni za uchimbaji wa madini na kuongeza muda wa leseni, watumishi na wamiliki wa makampuni ya madini, makampuni yaliyohusika kuondoa nyaraka za usafirishaji wa makinikia, Freight Forwarders Limited, na makampuni ya upimaji wa madini kwa kuvunja sheria za nchi.
Miongoni mwa mambo aliyobainisha katika kamati hiyo ni kutosajiliwa kwa kampuni ya madini ya Acacia.
Kampuni ya Acacia Mining PLC haikusajiliwa nchini Tanzania wala haina hati ya utambuzi, Certificate of Compliance, kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura ya 212. Kamati pia imebaini kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo inajinasibisha kuwa mmiliki wa makampuni ya Bulyanhulu Gold Mines Limited, North Mara Gold Mine Limited na Pongea Mineral Limited haikuwahi kuwasilisha nyaraka wala taarifa yote kuonesha kuwa kampuni hiyo ni mmiliki wa makampuni hayo wala kuwa na hisa katika makampuni hayo. Kwa kuwa Acacia Mining Limited, Mining PLC haina usajili wa utambuzi, Certificate of Compliance, wa kisheria nchini Tanzania, haina sifa ya kupata leseni, kuchimba wala kufanya biashara ya madini nchini Tanzania.
Baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo, ikafika zamu ya Rais Magufuli kutoa maamuzi juu ya ripoti hiyo.
Ninashindwa nianzie wapi? Ninashindwa nizungumze nini katika ripoti kama hii.
Na kisha akakubali mapendekezo yote yaliyowasilishwa na kamati.
Mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yako 20, yote nimeyapokea na nimeyakubali kwa 100%. Kwa hiyo wahusika wote waliotajwa kwenye ripoti hii, uwe bado uko serikalini, uwe uko nje ya serikali, uwe sasa hivi unafanya biashara zako kama Karamagi, vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili.
Swala lingine aliitaka kampuni ya Acacia kutubu kutokana na kilichobainika katika ripoti hiyo.
Wizara zote zinazohusika wawaite kwanza, waanze kudai hela zetu hizi kabla hata ya kurejista. Wakikubali wakaingia kwenye negotiation kwamba tuliwaibia, tunatubu mbele ya Mungu, mbele ya malaika na mbele ya Watanzania wote. Sasa we are ready to do business. Lakini haya yote yaliyokuwa registered hapa sasa tu discuss kwa ajili ya kuyalipa. We are ready for discussions. Baada ya hapo ndio process ya kufanya registration. Sasa hivi hakuna kuwa register, na ninasema hakuna mchanga kutoka nje.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema bunge litapitia sheria zote zinazohusu mikataba mikubwa kama vile ya gesi na madini ambayo ni pamoja na almasi na tanzanite.
Kwa kipande chetu tutakitendea haki kwa uaminifu mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba sheria zinazoletwa kwa haraka kabisa hizi za mabadiliko ya gesi, ya madini na kadhalika, zote tutazirekebisha kuhakikisha kwamba zinakaa vizuri kwa maslahi ya Watanzania. Kabla bunge hili halijaisha, nitaunda timu ya spika ya kufuatilia swala la almasi kama Mheshimiwa Rais alivyoniagiza hapa. Lakini pia kama mnavyofahamu, nayo timu tayari kwa ajili ya kufuatilia Tanzanite kule Mererani. Kwa hiyo kwa pamoja, Mheshimiwa Rais akienda huku na sisi tunakwenda huku, tunaamini tunaweza tukafika haraka zaidi kule ambako tunataka kwenda.
Kamati ya kwanza na ya pili zilizoundwa na Rais Magufuli zimebaini upotevu mkubwa wa matrilioni ya fedha kupitia sekta ya madini nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo kampuni ya Acacia imesema ipo tayari kufanya mazungumzo na serikali ili kupata ufumbuzi wa mgogoro huo. Hata hivyo, imepinga ripoti iliyotolewa na kamati ya pili ya uchunguzi wa kisheria na kiuchumi wa madini yaliyomo katika makinikia yanayosafirishwa nje ya nchi kuchenjuliwa kwa maelezo kuwa ripoti aliyokabidhiwa Rais Magufuli haina tofauti na ripoti ya kamati ya kwanza ambayo ilifanya uchunguzi wake kwa kuangalia takwimu za zaidi ya miaka 20 ambazo zimezidisha mara 10 zaidi ya thamani halisi ya makinikia. Acacia pia imesema imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa kuzingatia sheria za Tanzania kwa lengo la kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii, tofauti na ripoti hizo ambazo zimeishutumu kampuni hiyo kuendesha shughuli zake kinyume cha sheria ikiwemo kukwepa kodi stahiki.
Sehemu ya mapendekezo ya ripoti ya pili ya uchunguzi wa makinikia ni kuwajibishwa kwa waliowahi kuwa mawaziri wa nishati na madini katika awamu ambazo imeonekana michanga hiyo ya madini ilikuwa ikisafirishwa nje ya nchi. William Ngeleja amewahi kuhudumu katika wizara hiyo na mwenzetu Rehema Salim amezungumza naye akiwa bungeni Dodoma.
Kama taifa tunahitaji kupata stahili zaidi ambavyo inapatikana sasa hivi, na amesisitiza kwamba uwekezaji tunauhitaji, lakini uwekezaji huu uwe na usawa katika kugawana kile ambacho kinavunwa, na hilo ndio jambo la msingi. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba sheria zifanywe marekebisho, na baada ya sheria kurekebishwa, maana yake kwamba kwanza tuanza na sera, kutakuwa na sheria na baadaye kutakuwa na miongozo mbalimbali itapitiwa upya. Na amesema kabisa kwamba hawa jamaa kama kuna salio letu ambalo limethibitika kama ambavyo Mheshimiwa Rais amezungumza, anamesema anawakaribisha mezani, lakini anataka kila change salio letu ambalo tunastahili tulipata.
Kuna hili swala la Tanzania kutomiliki, kuna makampuni mengine ambayo yalikuwa kabisa hakuna share. Hili wewe unalizungumziaje?
Mambo yote haya kama ninavyosema msingi wake ni sera na sheria. Kwa sababu Mheshimiwa Rais hata ile ripoti imeeleza vizuri kwamba miaka nyuma kule kulikuwa na sera na sheria hiyo ambayo kulikuwa na hisa fulani, baadaye marekebisho yakafanywa kwenye sheria, sheria haikuzingatia hilo, ikaondoka kabisa kupitia utaratibu wa sheria. Na mwaka 2010 sisi tulirudisha utaratibu huo. Kwenye sheria mpya tumeleta utaratibu huo kwamba serikali iwe na hisa katika migodi hasa ya kimkakati. Na migodi ya madini tumesema kila mgodi utakaofunguliwa inatakiwa serikali iwe na hisa zake. Na siku nilipokuwa nazungumza nilisema ukileo ukienda pale Ngaka serikali ina asilimia 30 kupitia taasisi zake NDC. Ukienda pale Mchuchuma Liganga kule makaa ya mawe pamoja na chuma, serikali ina asilimia 20 hisa zake za bure, haijaweka single cent. Na hilo ndio tunalolisema na tumekuwa tukisisitiza muda mrefu. Kwa mfano sheria tuliyotunga mwaka 2010 kwa kiasi fulani haya ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais imeyashughulikia, isipokuwa ni swala la utekelezaji.
Hapa studio tunao wachambuzi wa masuala ya uchumi na sheria tuliowaalika, na tunaye hapa kuzungumzia ripoti hii ni mchumi Dr. Bohela Lunogelo na mwanasheria wa kujitegemea John Seka. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam. Kwa kwanza tu tunaangalia inakuwaje Acacia mpaka inaingia katika soko la hisa la Dar es Salaam, inatoa kodi, inafanya shughuli zake zote, hakuna mtu anayejua chochote, hususan katika perspective ya kisheria, katika mtazamo wa kisheria. Tuanze na John Seka.
Kusema kwamba hakuna mtu anayejua chochote inaweza ikawa sio sahihi sana, kwa sababu Acacia ni kampuni ambayo imesajiliwa, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba ilibadili jina, kwa sababu zamani ilikuwa inaitwa Africa Barrick Gold ABG. Kwa hiyo siku zote ilikuwa inafanya kazi ilikuwa inabadili majina. Kwa hiyo ambacho kwenye hii ripoti inaonekana kinajitokeza ni uwepo wa jina la Acacia na kama limesajiliwa Tanzania. Lakini kusema kwamba Acacia kama kampuni ni kampuni ambayo ipo na lakini kwa Tanzania imesajiliwa kwa jina la Africa Barrick Gold.
Hapo hapo Seka, wakati ukiendelea kutufafanulia, moja ya hoja ambayo wengi wanahoji ni huku kubadilishwa kwa majina ya makampuni. Wanaamini kuna ukwepaji wa kodi, ndio maana majina yanakuwa yanabadilika kutoka sehemu moja kwenda jina jingine. Kuna ukweli kiasi gani kwa kupitia sheria zetu za Tanzania kuna kaupenyo kwa kufanya hivyo?
Kuna mambo mengi yanayosababisha jina kubadilika. Inaweza kuwa ni sababu za masuala ya kikodi, lakini pia majina yanabadilika kutokana na Kubadilika kwa wamiliki wakati mwingine nakuta jina limebadilika, na hizi ni kampuni ambazo zina kampuni mama au kampuni hodhi kwenye nchi kule ambako zimeandikishwa. Kwa hiyo yanaweza kawa ni matakwa ya wanahisa, lakini pia kunaweza kukawa kuna masuala ya upangaji wa kodi au ukwepaji wa kodi. Kuna mambo mawili, kuna kupanga kodi na kukwepa kodi. Lakini sasa hayo ni masuala ya kiuchunguzi, na wakati wote vyombo vyetu vya kodi hasa TRA wanapaswa kuchunguza, kuangalia ni kwa namna gani ubadilishaji wa majina ambao unaendana na ubadilikanaji wa nani mmiliki, na kama hilo linaweza likasababisha ukwepaji wa kodi, na wanakuwa wanachunguza.
Labda tuangalie kiuchumi. Tunaye Dr. Bohela. Katika taarifa ambayo rais alikuwa akizungumza pale, inaonekana Benki Kuu BOT haikuwa na taarifa za mchango wa madini katika uchumi wa nchi. Taarifa ya namna hiyo, Dokta, ina maana gani?
Labda hata mimi rais kumuelewa vizuri, lakini maana ninavyoelewa hata hata taarifa tu ya Benki Kuu iliyotolewa mwezi uliopita inaonyesha mauzo ya dhahabu kiasi gani.
kwamba kuna kuwa
Wakati anatoa ile hotuba, mimi haraka haraka nikaenda kwenye mtandao nikacheki, nikakuta hata February, taarifa ya Benki Kuu February ilionyesha actually kulinganisha mwaka 2016 ile February ilikuwa imeongezeka kwa asilimia 2.3. Nadhani alichokuwa anataka kumaanisha ni kwamba kama nchi tungechukua uwepo wa dhahabu kuiweka kama sehemu ya reserve, akiba kwenye Benki Kuu. Yani nchi zingine zinatumia reserve yao baada ya kuweka kwenye dola au rand, unaiwekea kwenye
kitu ambacho Benki Kuu haikufanya.
Nadhani hicho ndio hakipo. Lakini nakumbuka miaka ya mwanzo ile wakati Mheshimiwa Mrema wakati alikuwa alipojaribu kuamba National Bank of Commerce nadhani ilikuwa ianze inunue dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tulikuwa na hiyo reserve. Lakini baadaye nadhani ile reserve ikawa imetumika. Sasa ugumu wake kwa nini pengine inakuwa sio rahisi kwa Tanzania ili kuweka kwa reserve lazima uwe na hela ya kununua hiyo dhahabu yenyewe toka kwa wachimbaji. Sasa kama bajeti yenyewe tunayo kama tunavyoona hata mwaka huu imeishia kwenye asilimia 70. Sasa utanunua na vipi? Kwa hiyo inabakia tu kama dhahabu. Hata kwenye fedha za kigeni dhahabu yenyewe inachangia kama asilimia kama 40 ya fedha zetu za kigeni, lakini inakuwa ni fedha ambazo za Watanzania au kampuni za Kitanzania ambazo ziko nje. Ni ya pili baada ya utalii. Lakini inakuwa sio hela ya serikali, lakini ni hela ya nchi. Kwa hiyo inakuwa inahesabiwa. Kwa hiyo dhahabu ni mojawapo ya mchango mkubwa. Lakini nadhani alichokuwa anataka kumaanisha kwamba tungeweza kuwa polepole tunajenga reserve yetu au akiba yetu baada ya kutumia dola au randi kwenye reserve yetu. Tunaposema tuna fedha za kutosha kuagiza bidhaa miezi 4. Kwa mfano hata juzi waziri wa fedha akiongea ile anamaanisha kwamba hela tulizonazo nje, kama kuna tungeacha kuzalisha kabisa alafu tutumie tu tulicho nacho, inatosha miezi 4. Sasa sisi tunakuwa na dola na randi na pound. Sasa hivi wengine nchi zingine zinakuwa na dhahabu yenyewe ambacho wenyewe thamani yake huwa haiyumbi sana kuliko ni dola.
Dokta, watu kama TRA tumeona hapo wamewezaje kushindwa kugundua yote haya, lakini walikuwa wakikusanya kodi?
Unajua nilikuwa hata naongea na vijana wako pale. Kuna swala la kuweka sheria na taratibu, lakini kuna swala la utashi wa kisiasa kuhakikisha hicho unachokifanya kinafanyika. So unaona hata mimi nilikuwa nawapa mfano hata kwenye police traffic wanavyosimamia magari sasa hivi. Kwa ajili ya utashi wa kisiasa kwamba usimamia sheria, na sasa hivi watu wana discipline, si ndio? Yani kama unaingiliwa kwa kuvunja sheria na taratibu mlizoweka, unafungua mwanya kwa wale watendaji na wenyewe kutumia ule mwanya uliosema kumbe kuna dirisha hapa la kupitishia kitu, basi wanatumia hicho. Lakini sidhani kama taratibu zilizopo ni nzuri, lakini kama hakuna utashi wa kisiasa na nguvu ya utashi. Niseme tu Hilary, mojawapo ya vitu ambavyo Tanzania sasa hivi inaonyesha Afrika, Ni kama tumepata, wanasema ni nani atamfunga paka kengele. Kwa hiyo Tanzania, maana nasema nini, kwa vile nchi za Umoja wa Afrika zilishaazimia tangu 2013 14 kwamba sasa tumechoka. Yani kuna ripoti nzuri tu ya Umoja wa Nchi za Kiafrika wanaita Mining Vision, Africa Mining Vision, kwamba hapa imefanya tathmini ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi, yani sio kigeni, nchi zote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema sasa tumechoka, nchi zote za Kiafrika zianze kwenda kwanza, sio kuongeza tu mrahaba, lakini kuchukua hisa kubwa kwenye madini yako na kuongeza thamani kwenye yale madini. Ndio huko tunakotakiwa kwenda.
Sasa Dr. asante sana. Kabla hatujakimbia kwa dakika chache tu John Seka, kama aliyekuwa waziri wa nishati na madini anasema walitumia sheria kulingana ilivyokuwa inawaagiza wafanye. Sasa unawashtaki kwa lipi ama unaanza kuwapeleleza kwa lipi tena?
Kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza kwenye hii ripoti ambayo ni ya kisheria. Moja ni kwamba kuna kitu kinachoitwa ministerial discretion. Ni namna gani nafasi uliopewa kama waziri unaitumia, kwa sababu kule ndani kuna mahali ambapo kunapokupa mwelekezo wa namna gani ya kuenenda. Sasa wewe kama ukiwa waziri unawatumia wajibu gani katika kulinda maslahi ya nchi? Hilo ni moja. Lakini la pili ni ule uoga tuliokuwa nao wa Tanzania, na huu uoga ulijengwa sana kutokana na usiri wa mikataba ya madini. Kwa miaka mingi sana wanaharakati, wanasiasa, sisi wanasheria tumekuwa tukipiga kelele tukidai kwamba mikataba ya madini iwe wazi. Ikiwa wazi tunaweza sasa kujua na kupima, je, kipengele gani kinatubana. Lakini sasa tusipokuwa wakati wote tunajengewa uoga, hatuwezi kubadili mkataba wa madini. Mkataba huu ni siri kwa sababu tulikuwa hatujui wala hatuoni wala hatusikii. Sasa tumeanza kuona. Tuombe Mungu itakapokwenda bungeni sasa mikataba itaanza kuwa wazi, tutaanza kuiona na kuihoji.
Sasa asante sana. Hapa studio tulikuwa tumemwalika mchumi lakini pia mwanasheria. Tulimwalika Dr. Buhela Lunogelo, lakini pia John Seka mwanasheria wa kujitegemea. Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hillary. Tutarejea. Hii ni Azam News, uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hillary. Tunaendelea na habari yetu kuu ya leo ambayo ni ripoti ya Makinikia. Hivi sasa tuwasikilize wananchi waliozungumza nasi katika mikoa mbalimbali. Tuanzie hapa Dar es Salaam lilipotokea tu tukio lenyewe la uwasilishaji wa ripoti hiyo ya pili ya Makinikia.
Haya mambo yameanza muda mrefu sana. Na hasa hasa Wizara ya Nishati na Madini ndio mlengwa mkubwa, kwa sababu dili nyingi mbaya hata duniani ni katika Wizara ya Nishati na Madini. Kwa hiyo mambo ya umeme, mambo ya madini. Sasa bahati mbaya huko nyuma ziko ripoti kama hizi. Kwa mfano ripoti ya Jaji Bomani iliongelea, ikatoa kasoro, ikaongelea mikataba, wapi tuna makosa na vipi exemption ambazo hazina haja ya kuzitoa, ni wapi tunapopoteza hela. Walikuwemo akina Zito katika ile ripoti, akina Mzee Cheyo na watu wengine wabunge pamoja na watu wengine kutoka nje. Ile ripoti ilikuwa nzuri. Ikaleta ripoti yake, rais akapokea, akaileta bungeni. Alipoileta bungeni, utekelezaji wa yale ambayo yameamuliwa katika ripoti ile zero, almost zero.
Kwa hili Watanzania wote lazima tukasirishwe. Asiyekasirika kwa kuibiwa kukubwa kote huku, sijui yeye anaishi dunia gani. Na kweli tumeguswa sisi wote. Kwa hiyo mimi ombi langu la kwanza, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. La pili, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais anachukua kila hatua ya kudai hela zote ambazo tumepunjwa.
Kwa kweli nafurahishwa sana kazi ambayo anaifanya Rais, na ninamwombea heri na dua aendelee kukaza kazi hiyo. Sababu inaonekana ni muda mrefu sana ilikuwa tunaibiwa madini yetu. Kwa hiyo kwa hatua ambayo anachukua mimi niko pamoja naye, na naomba Watanzania wengine tumsupport katika hili.
Na ndio maana tunasema mchanga wa kwetu sisi, mchanga wa Watanzania. Wanaonuna wanune, mchanga ubaki Tanzania. Kusema kweli tumeliwa sana kwa muda mrefu. Tunashukuru sana na tunampongeza Rais kwa kazi nzuri anayoifanya.
Ni wakazi Au baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam. Limezungumzwa swala la marekebisho ya baadhi ya sheria zinazosimamia sekta ya madini. Twende Dodoma kwa watunga sheria ambao tumezungumza nao pia juu ya Makinikia.
Nampongeza Rais kwa udhubutu wake na ukweli wake ule anaotuambia kila wakati kwamba amekuja kuweka mambo sawa. Haya mambo kama yalikuwepo kwa muda mrefu, lakini yalikuwa yapata mtu wa kuyaweka sawa. Sasa ripoti ya taarifa ya pili imetoka. Lazima nikiri kwamba tulikuwa bungeni, kwa hiyo tulikuwa hatujasikiliza vizuri, lakini nilivyosikiliza zile sehemu nilizosikiliza, nimpongeze mwenzangu Profesa Osoro, tuko idara moja pale chuo kikuu, nimeona amefanya kazi nzuri. Sasa yale mapendekezo yake ambayo Mheshimiwa Rais amesema yanakubaliwa, nadhani tungejikita pale. Mimi msimamo wangu katika mambo haya, ninajua kwamba kuna mambo mengi sana na haya mambo yaliendelea kwa muda mrefu, na kama ni makosa yalifanyika, na nilisema bungeni juzi kwamba Mwalimu Nyerere alisema tusichimbe madini, hatuna uwezo wa kuyasimamia. Sasa mambo yakaenda kama yalivyokwenda, tukachimba, matokeo unayaona.
Ripoti imetoka leo, ni kitu ambacho wenye akili tulitegemea itakuwa ya aina ile, lakini kikubwa ambacho nataka niwakumbushe Watanzania, naona kama tunajitoa ufahamu kidogo, kwa sababu tunashangilia sana. Kwa sisi wapinzani, ya mambo tumeongea for the past 20 years kwamba kumekuwa na mikataba ya hovyo ndani ya bunge, lakini wabunge wenzetu wamekuwa wakishangilia na kuisifia serikali. Kuna sheria zimekuwa zikiletwa kwa dharura zipitishwe haraka haraka kama mlivyoona bunge lililopita.
Binafsi mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais for the decision ya kuamua kufukua ili dude, kulifukua. It's not bad kuanza upya. Taifa hili 61 lilianza upya. There is no problem. Tumefanya makosa huko nyuma, leo tuanze upya. Na mimi hii boldness ya rais ya kusema kwamba yuko tayari kukaa nao mezani, kutaka bunge lipitie sheria tu, lisiishie kwenye sheria, liende mbali zaidi mpaka mikataba yote ipitiwe ya madini. Lazima ipitiwe mikataba yote ya madini. Tunaweza tukapitia sheria leo, tukaamend sheria, alafu mikataba iliyopo isiathiriwe na sheria iliyopo, kwa sababu sheria haiwezi kurudi nyuma. Sheria inaanzia pale ilipoanzia kwenda mbele.
Mkoani Arusha ni kati ya maeneo yenye rasilimali ya madini hapa nchini, hususan Tanzanite. Huko nako tumezungumza na wakazi wake.
Ni swala ambalo linaniumiza roho yangu, yani nimekuwa kama vile na kidonda kiasi kwamba nahisi hata viongozi waliopita, kwanza nahisi kwamba walikuwa sio wa Tanzania, sio katika sisi, walikuwa hawana uchungu na nchi yetu, hawana uchungu wote, kwa sababu ukisikia vitu ambavyo vimefanyika.
Wameshakula kwa muda mrefu, ukichukulia tangia 98 mpaka leo ni muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Magufuli ifuatilie kwa makini na wahusika wote wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Mikataba yote iende bungeni na ifanyike rejea ili tusiendelee tena kuumia. Hii ndio jambo ambalo lenye maana sana kwenye hii issue yote, kwamba kuanzia sasa mikataba iende pale, ikishakwenda pale yanafanyika mabadiliko upya. Ni heri tukachelewa kuendelea kuchimba madini kuliko kuendelea kuibiwa.
Kama ilivyo Arusha, mkoa wa Geita nao una rasilimali ya madini ya dhahabu. Wakazi wake wanasemaje juu ya swala la Makinikia?
Kiukweli mgodi wa Acacia ni siku nyingi hata mimi mwenyewe nilikuwa najua huu mgodi huenda ukawa huko halali kwa sababu ya kwanza watumishi wanavyonyanyaswa. Halafu kitu kingine mimi ninachokishukuru kwa serikali sasa kuanza kuyaona matunda ambayo tulitakiwa sisi wananchi kama wananchi tuyafaidi. Kumbe kuna mishahara mingi watu walikuwa wakilipwa wanapunjwa, kuna mambo ya kodi nyingi zilikuwa zilipwi, unaona.
Yaani inauma sana Mheshimiwa Rais, kwa hii ripoti iliyokabidhiwa mimi naomba uifanyie kazi, hasa kwa mgodi wa Geita. Watu sasa hivi wamejilimbikizia mali, wao ni wao tu, hawaangalii watu wa hali ya chini. Wagonjwa mahospitalini huko wanateseka, wakati Geita ina rasilimali nyingi.
Na katika mapendekezo aliyosema sheria za madini pia zishuke, sio kwenye special mining license tu, hadi kwenye mining license, kwamba Watanzania tuweze kuown asilimia ngapi katika mining license. Tunampongeza sana.
Kwa kweli hii inatakiwa kila Mtanzania imuume, kwa sababu mambo haya yalikuwa yakisemwa siku za nyuma, lakini kuna watu walikuwa wanakataa kwamba hatuibiwi, lakini sasa naona inathibitisha kabisa kwamba Watanzania waliokuwa wanasema tunaibiwa, kweli sasa tunaibiwa. Kwa hiyo tunamuunga mkono rais na tunamuona rais huyu sio wa Chama cha Mapinduzi, ni rais wa Watanzania wote.
Tumekushirikisha kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na hilo hilo. Nisome ujumbe wako. Hussein Nasoro wa Nzega, Tabora, Unasema Rais Magufuli, tupo nyuma yako, kwani tumeibiwa vya kutosha, sasa yatosha. Ombi sheria ichukue hatua zake pasipo huruma wala aibu kwa mtu yoyote. Mungu akubariki rais wa wanyonge. Athumani Mbwilo unasema ninaamini kama ripoti zote mbili za mchanga zitafanyiwa kazi kwa usahihi, Tanzania tutakuwa tumeuaga umasikini kwa ujumla. Nimpe kongole rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mwingine ambaye umetuandikia ujumbe wako ni Damian Bwikiro, unasema ripoti ni nzuri kama hakuna haki yoyote ya mtu imekiukwa, hivyo tunategemea utendaji wa majukumu hayo mapya kwa vyombo vilivyopewa mamlaka ya kuanzia uchunguzi. Chande Magao wa Liwale, ripoti hii ukiisikiliza inaumiza sana, unatamani kulia, maana tuliowaamini wametufikisha hapa. Kikubwa harakati hizi zisichukuliwe kama siasa. Ni ujumbe wako uliotuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News. Nimepita pia kwenye Twitter. Kwenye Twitter nimekutana na ujumbe wake Tundu Antipas Lissu, anasema hatimaye sheria ya madini itapelekwa bungeni kwa amendment, na rais amekubali mikataba yote itakuwa inapita bungeni kabla ya kusainiwa. Mbali naye nimekutana na Kitila Mkumbo ambaye ni katibu mkuu hivi sasa Wizara ya Maji. Anasema kuna ugonjwa unaoitwa Opposition Defiant Disorder, yani ODD. Dalili kubwa ni kupinga kwa lengo la kupinga hadi unajipinga mwenyewe, tuepuke. Alikuwa akizungumza hayo kwenye Twitter. Mbali naye Humphrey Polepole anasema mtu huwa hahukumiwi kwa kurekebisha makosa yake. CCM inarekebisha makosa yaliyofanyika ama kwa makusudi au kwa ujinga wa baadhi yetu. Ana hashtag ya tumethubutu.